Tusiendelee kupoteza muda, nitaomba sasa nimuite naibu katibu mkuu ndugu Salum Mwalimu aweze moja kwa moja kumkaribisha mwenyekiti wa chama taifa kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari. Ndugu Salum, tafadhali karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Mbowe, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara, Mheshimiwa John Mnyika, Waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, waheshimiwa wabunge, viongozi mbalimbali, wenzangu katika taaluma, wanahabari, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Waheshimiwa waandishi wa habari, kama ambavyo mara ya mwisho mwenyekiti wa taifa alipozungumza nanyi kwa niaba ya Watanzania juu ya masuala mbalimbali yanayoendelea kutokana na tukio tuliweka utaratibu wa namna gani tutakuwa tunazungumza nanyi, na ninaamini hata juzi tulipokutana kwenye press conference yetu hapa hapa makao makuu, swala la Mheshimiwa Lissu liliulizwa, nami niliwaahidi ndani ya siku mbili tatu zijazo mwenyekiti wa taifa atazungumza nanyi kuhusiana na kinacho yote yanahusiana na jambo la kuugua kwa Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo leo ni baada ya siku tatu tunatimiza ahadi hiyo, na Mheshimiwa mwenyekiti wa taifa akiambatana na wajumbe wa kamati kuu na viongozi wa ngazi mbalimbali wa chama yuko tayari kwa ajili ya kuzungumza nanyi, kuwapa kile ambacho tungependa tuwaambie, lakini pia tutakuwa tayari kusikia kile ambacho bila shaka na nyinyi mngependa mkifahamu kama kitakuwa kwenye maelezo yetu hakijakuwepo. Kwa hiyo ninakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa, na sasa napenda kukaribisha rasmi basi kuweza kuzungumza na Watanzania kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Na tuendelee kuwapongeza kwa kweli, vyombo vyetu vinazidi kuwa vingi. Bila shaka kurugenzi yetu itakuwa na wajibu sasa wa kuongeza podium hii iwe kubwa zaidi, maanake mic zinakuwa ni zinabanana banana mno hapa. Lakini pia tunawashukuru wale wote ambao wako live. Tunatambua Mila Live, tunatambua Chadema Media kupitia Facebook na YouTube yetu tuko live, tunatambua Sibuka Media nao wako live. Mambo mengi sio mkitoka hapa mnaanza kuulizwa na wao watusikie tu huko huko waliko.
Mambo mawili. Jambo la kwanza, kuimarika kwa mgonjwa wetu, kumtoa katika hatari, kumrejesha katika uzima. Lakini vile vile jambo la pili lilikuwa ni security yake, usalama wake. Hili kwetu limekuwa ni priority kubwa na itaendelea kuwa priority kubwa, kwa sababu tunaamini kwamba waliomdhuru Lissu wapo. Tunaamini kabisa kwamba waliomdhuru Lissu wanajulikana, na tunaamini kabisa wanajulikana na serikali. Vyombo vya ulinzi na usalama katika nchi wanajua nani alimshambulia Lissu. Na kabla sijaeleza lingine lolote, ningeomba nifafanue jambo hili kidogo ili kulipa uzito unaostahili. Ni haki ya kikatiba, kila mmoja ana haki ya kuishi. Shambulio dhidi ya Mheshimiwa Lissu limetendwa mchana kweupe katika makazi ambayo viongozi wa serikali wanakaa, katika makazi ambayo kuna kamera za kuchukua matukio yote yanayotokea, katika makazi ambayo kuna askari wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama masaa 24 wenye silaha. Haiwezekani mtu akashambuliwa kwa kiwango kile mchana saa 7. Mheshimiwa Lissu ni jirani wa waziri. Kwenye nyumba ya waziri kuna kamera ya CCTV. Taarifa zetu za kiuchunguzi ni kwamba ile CCTV kamera imeondolewa.
Na iliondolewa. Imeondolewa na nani? Kwa sababu gani? Na ilipelekwa wapi? Kwa hiyo tunapenda kujua kabisa kwamba jambo hili limetendwa na vyombo vya serikali, na hili hatumumunyi maneno, na waliotenda wanajulikana, na mfumo uliandaliwa kutenda ujasusi huu. Ndio sababu tunasema swala la usalama wa Mheshimiwa Lissu sio jambo dogo, kwa sababu limeanzia kwa Mheshimiwa Lissu na kuna wengine miongoni mwetu tuko katika wanted list. Huu ni utamaduni ambao hatukuzoea katika nchi yetu. Kwa hiyo hatuwezi kulichukua kama jambo jepesi la kuitwa kaeni chini tuwape fedha. Hapana. Japo tunahitaji fedha, tunahitaji kwanza haki yetu ya kuishi, na kwamba misimamo ya chama chetu haitayumbishwa na fedha zozote zile, pamoja na umaskini wetu. Tunajali zaidi dignity yetu, security yetu, na security ya kila Mtanzania apate haki yake ya kuishi. Kwa hiyo nilisema hili nilizungumze na niko tayari kulizungumza mahali popote. Tumelizungumza mara nyingi na tumesisitiza, japo kuna lawama, mara dereva wake anahusika, mara sawa, yeyote ahusika, hatuna tatizo. Ambacho tumesisitiza na tunashangaa kwa nini serikali inapata kigugumizi. Tumeomba serikali iruhusu independent international investigators, forensic investigators waje hapa. Siku hizi uchunguzi ni jambo jepesi sana. Hatuna imani na vyombo vya dola vya ndani, si kwa sababu havina uwezo, ni kwa sababu havina dhamira. Naomba ili mlielewe kabisa, hatudharau kabisa vyombo vyetu vya ndani, ila tunajua vinafanya kazi kwa mashinikizo, kwa maelekezo ya viongozi wa serikali. Vyombo vyetu vya ndani havina dhamira ya kumtafuta mhalifu, kwa sababu tunapenda kuimani kwamba wanamjua mhalifu nani. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza ili haki itendeke na ionekane imetendeka pande zote, kwa Mheshimiwa Lissu mwenyewe, kwa familia yake, kwa chama chake, kwa wanachama wenzake na Watanzania wenzake. Tunataka jambo hili lipewe kipaumbele, na vyombo vya kuja kusaidia wajibu huo viko tayari. Kikwazo pekee ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawataki kufanya uchunguzi, hawataki vyombo vya nje vifanye uchunguzi kwa sababu they are guilty. Tunaendelea kusisitiza na hitaji ama dimandi hii itaendelea kuwepo kwa muda mrefu. Tunataka vyombo vya kimataifa vyenye weledi ambavyo havifungamani na upande wowote, lakini kusisitiza tu na kushindilia mzigo upande mmoja, hatutakubali hilo. Sisi kama chama tunasema hatuko na woga wowote kuhusu uchunguzi, lakini uchunguzi huu ufanye na vyombo ambavyo havifungamani na upande wote. Vyombo vyetu vya dola vimefungamana na Chama cha Mapinduzi, ni tawi la Chama cha Mapinduzi, na kama ni tawi la Chama cha Mapinduzi, hatuwezi kuwa na wenda wazimu wa kuamini chochote kitakachofanyika na chombo hicho ambacho ni tawi la Chama cha Mapinduzi. Hilo la kwanza ambalo ningeomba nilisisitize. Ndugu waandishi wa habari, nizungumzie hali ya mgonjwa. Na kama nilivyosema awali, mnisamehe sana kwamba hatukupenda kutoa kila siku taarifa za mgonjwa. Ni taarifa classified. Ila tuliamini kwamba itakapofika wakati muafaka tutatoa taarifa ya mgonjwa kwa kiwango ambacho taaluma ile inaturuhusu sisi tutoe. Afya ya ndugu yetu Lissu imeendelea kuimarika. Mheshimiwa Lissu alihitaji upasuaji mwingi sana wa maeneo mingi ya mwili wake ambao ulijeruhiwa na risasi zilizoingia na zilizotoka. Nimesema siku zote ni miujiza na imeendelea kuwa miujiza.
Kama ambavyo mmeomba na Mungu ameitika sala zenu, amempigania sana. Amefanyiwa upasuaji aina kadhaa mara 17 mpaka dakika hii. Sio kitu cha kawaida. Amepewa damu nyingi kuliko mgonjwa mwingine yoyote ambaye ameshawahi kuingia kwenye hospitali ya Nairobi kwa miaka 20 iliyopita. Amekuwa ICU kwa muda wote alikokuwa Nairobi. Wiki iliyopita kwa mara ya kwanza ametoka ICU. Mashine zote zilizokuwa zinasapoti mwili wake zimeondolewa kwa sababu sasa mwili wake una uwezo wa kujisukuma wenyewe. Mashine zilizokuwa zinamsaidia kuimarisha figo zake, dialysis, imekamilika, viungo vyake vyote ni timamu na mashine zile zimeondolewa. Mheshimiwa Lissu hatumii tena oxygen kwa sababu ana uwezo wa kupumua peke yake. Mheshimiwa Lissu hatumii tena mirija kula chakula. Sasa anakula chakula chake anachokitaka yeye mwenyewe. Juzi kwa mara ya kwanza alikaa. Viungo vyake vyote vimeshaungwa, japo vitahitaji miezi kadhaa kwa viungo kuweza kufanya kazi vyenyewe, lakini kukaa na kaa, sasa anatembea kwenye wheelchair. Na weekend hii kwa mara ya kwanza ameliona jua, kwa sababu baada ya kuwekwa kwenye wheelchair alitembezwa katika bustani za hospitali ya Nairobi, akaliona jua kwa mara ya kwanza akiwa kwenye wheelchair. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawashukuru sana madaktari katika ngazi zote. Kwanza wale waliofanya kazi katika awamu ya kwanza kwa maana ya Dodoma Hospital, waliowezesha kuokoa maisha yake katika hatua ya kwanza. Ilikuwa jopo la madaktari wengi kwa kweli ile siku ya kwanza ya tukio. Aidha tunashukuru jopo la madaktari wa Nairobi, Kenya, ambao walifika 12 hatimaye katika kumhudumia sehemu mbalimbali za mwili wake, ambao kwa kweli walipigana usiku na mchana katika mazingira magumu kuokoa maisha ya kamanda wetu. Na hospitali ya Nairobi imefikisha awamu ya pili ya matibabu ya Mheshimiwa Lissu. Awamu ya kwanza ilikuwa Dodoma ambako kulikuwa kuna kazi ya uokozi. Awamu ya pili imefanyika Nairobi ambako ilikuwa ni kazi ya uokozi na kazi ya kuponya, ya kutibu. Najua madaktari wanatibu, lakini anayeponya ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunavyozungumza, baada ya wiki moja, na kwa kadiri madaktari watakavyoshauri, lakini kwa hali ya sasa na makubaliano ya sasa ni katika kipindi cha wiki moja Mheshimiwa Lissu atamaliza awamu ya pili ya matibabu yake ya Nairobi, na kusudio ni kumpeleka kwenye awamu ya tatu ya matibabu ambayo itafanyika nje ya Nairobi. Kwa sababu za kiusalama, katika hatua ya sasa hatutaeleza anakwenda wapi, lakini itoshe tu kuambia kwamba ataanza awamu ya tatu na ya muda mrefu ya matibabu katika hatua inayoitwa rehabilitation. Mambo ya physiotherapy, mazoezi na nini, na kuendelea kutibu majeraha yake. Kwa hiyo atakakokwenda kutibiwa hilo litatangazwa kwa wakati muafaka, lakini itoshe tu kusema katika kipindi kifupi kijacho kabla ya mwisho wa mwezi, ni matumaini yetu kwamba Mheshimiwa Lissu ataweza kuruhusiwa kutoka hospitali ya Nairobi kwenda kuendelea na matibabu mengine ya awamu ya tatu nchi nyingine, sio Tanzania, na sio jirani, ila kwa sababu za kiusalama kama nilivyowaambia, katika hatua ya sasa tunaomba nisilizungumze hilo. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ya mgonjwa. Kama kawaida, najua vyombo vya habari vimespeculate, watu wameandika kwa sababu kuna hiyo kiu. Mtusamee sana kwamba hatukufanya makusudi, ila tuliamini katika kumshughulikia mgonjwa kuliko kuhabarisha umma, na umma wakati mwafaka tutawapa taarifa za kina za kiuhakika kama ambavyo nawapa sasa hivi. Kwa hiyo niendelee tena kuwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Na sasa nizungumzie jambo lingine. Michango imeendelea kutolewa na taasisi na watu mbalimbali. Kwa kweli tunawashukuru sana Watanzania wote wa itikadi zote wenye mapenzi mema walisimama na sisi, walisimama na familia, walisimama na mgonjwa wetu. Tumepokea michango mingi midogo midogo kama nilivyosema katika press conference ya kwanza, ambayo hatimaye imewezesha kwa kiwango kikubwa kusaidia matibabu ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Na hapa ningependa niwatajie michango ambayo tumeshaipokea mpaka dakika hii, alafu vile vile nitaeleza matumizi ya msingi yaliyofanyika katika kutoka na fedha hizi pamoja na fedha nyingine ambazo chama kimejaribu kuzipata. Tulivyokuwa Dodoma siku ya kwanza kabisa ya tukio, kwa sababu waliokuwa jirani na Mheshimiwa Lissu wakati ule walikuwa ni wabunge wa Chadema, tulikubaliana wabunge wa Chadema waanze kutoa michango ya haraka kama kundi la kwanza lililokuwa jirani sana na Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo hadi tunapozungumza wabunge wa Chadema wameshachanga shilingi milioni 48,465,000. Hii ni michango ya waheshimiwa wabunge kwa mbunge mwenzao. Wako wananchi na viongozi wengine wa chama kupitia makundi mbalimbali ambao vile vile walichanga kupitia kwa wabunge, na Mheshimiwa Esther Matiko mbunge wa Tarime mjini akikusanya michango hiyo kupitia kwa kundi la wabunge, lakini kutoka nje ya wabunge. Kundi hili mpaka dakika sasa limechanga shilingi milioni 24,200,000. Wanachama mbalimbali na viongozi wetu na wapenzi na familia nao walichanga. Tulikubaliana tutengeneze akaunti ya maalum ya chama ambayo ingefanya collection ya fedha hizi. Mtakumbuka mara ya mwisho nikifanya press conference niliwaambia kwamba michango ilishafika almost milioni 50. Mpaka leo michango katika akaunti hii ya CRDB zimeshachangwa shilingi milioni 90,857,217. Kuna michango iliyotolewa na wabunge wote kwa kukatwa nusu ya posho zao za siku, wabunge wote wakiwemo tena wa Chadema, wakiwepo wa vyama vingine ambavyo tuko navyo bungeni, kwa maana ya Chama cha Wananchi CUF, kwa maana ya ACT Mheshimiwa Zitto ilikuwa pale, kwa maana ya NCCR Mageuzi na vile vile Chama cha Mapinduzi, ambako mara ya mwisho nililalamika kwamba fedha hizi hazijatumwa. Hatimaye zilitumwa na zilipokelewa. Kundi hili lilitoa michango ya jumla shilingi milioni 43. Wako wa Tanzania kwenye anga za kimataifa, diaspora, ambayo vile vile walichangia fedha katika kutibu Mheshimiwa Lissu. Hawa wa Tanzania walichanga fedha kupitia akaunti maalumu iliyoitwa GoFundMe. GoFundMe, ambao walichanga fedha kuanzia vyanzo vyao mbalimbali nchi mbalimbali, na hatimaye walikusanya jumla ya dola za Kimarekani 29,700. Nakumbuka mara ya mwisho nilizungumza, waheshimiwa dada zetu na washikaji zetu wengine walitusaidia, kina Mange Kimambi, walifanya kazi kubwa sana ya kufanya kuhamasisha kupitia mitandao mbalimbali ya kimataifa. Tunapenda kuendelea kuheshimu wajibu waliochukua. Kina Wema Sepetu walifanya kazi kubwa ya kuhamasisha, Na wapenzi wetu wengi kwa kweli kwenye mitandao tuliweza kupata jumla ya dola za Kimarekani 29,700. Wako wafanyabiashara waliotuchangia wadogo wadogo wakati, na hawa wengi wao walichangishwa na Mheshimiwa Lema, mbunge wa Arusha. Na ndio sababu nilimtaja Lema kwa sababu nilikuwa namjua yuko kwenye orodha yangu, pamoja na wengine ambao walitoa michango kwa njia mbalimbali hata kule Nairobi, Wakenya waliotuchangia. Katika ujumla wa kundi hili tumepata kama dola za Kimarekani 18,000. Kwa hii ni michango mbalimbali ambayo imetolewa na Watanzania na wasio Watanzania mbalimbali ambao walipenda kwa kweli jambo hili la kumtibu Lissu lisikwame kwa sababu ya kukosekana kwa fedha. Wale wa Marekani walisimamiwa na ule mfuko ulioanzishwa. Kamanda wetu anaitwa Liberatus Mwang'ombe, anayekaa Marekani, alikuwa mstari wa mbele sana kuwezesha kufungua akaunti ile, kusanya fedha zile, na hao dada zetu walisaidia kufanya kampeni shirikishi. Lakini namshukuru sana Libe na timu yake yote Tanzania wanaoishi Marekani, wenye matawi ya Chadema wa Washington DC, wa Atlanta Georgia, wa Tanzania wa maeneo mengine katika Marekani, Uingereza, South Africa, Ethiopia, kwa kweli maeneo mengi, na orodha nzima ya kila aliyechangia tunayo, japo kuna wengine hawataki watajwe, lakini kwenye kumbukumbu tutaiweka ili kutambua michango yao ya kila mmoja ambaye alitoa sentano yake kusaidia jukumu hili. Niombe tena Watanzania waendelee kutupigania, waendelee kumpigania Mheshimiwa Lissu. Bado matibabu yake anamaliza awamu ya pili, anakwenda awamu ya tatu, lakini bado zitahitajika fedha nyingi, kwa sababu hata mpaka sasa hivi bado fedha hazijatosha. Gharama za matibabu. Na hapa nitazungumza gharama za matibabu tu, wala sizungumzi gharama za ndege, sizungumzi gharama za malazi, sizungumzi gharama nyingine zozote. Nazungumza gharama za matibabu peke yake. Na gharama hizi ni mpaka tarehe 12 mwezi wa 10 majuzi, siku ambako niliondoka Nairobi kuja Tanzania. Matibabu ya Mheshimiwa Lissu kwa muda kwa mwezi Septemba yalitumia jumla ya shilingi za Kenya 10,687,316, ambazo kwa fedha za Kimarekani ni sawasawa na dola za Kimarekani 106,873. Kwa fedha za Kitanzania zidisha mara 2,250. Kwa mwezi Oktoba hadi naondoka Nairobi, gharama ya matibabu ilikuwa ni 3,020,000 ya Kenya. Kwa hiyo kwa ujumla wa miezi hiyo mpaka tarehe 12 juzi, gharama ya matibabu ilishafika fedha za Kenya shilingi 130,000 milioni, fedha za Kenya 13,708,156, ambazo kwa rate ya dola moja ya Marekani sasa na shilingi 100 za Kenya, kwa rate hiyo ya exchange maana yake ni kwamba ni sawasawa na dola 130,000, ni sawasawa na dola 137,856. Hizi ni fedha za matibabu yote, wenzetu na wakwetu. Naposema fedha za matibabu hazimaanishi vile vile na madaktari. Madaktari wote wanaomhudumia wana fedha zao tofauti. Kenya unakwenda hospitali, kwenye private hospital za Kenya. Ukienda hospitali inakupa kila kitu kama uko kwenye private care. Wakishakupa kila kitu, madaktari wanateuliwa jopo la madaktari kukuhudumia kutokana na matatizo yako. Kila daktari anapokuhudumia kwa masaa fulani anachaji fedha zake binafsi. Kwa hiyo kila daktari wa Kenya ni kampuni ni himself.
Mwisho wa siku kila daktari anatoa bili yake kwa namna ambavyo ametumika katika kuhudumia. Hadi siku ya tarehe 12 mwezi wa 10, gharama ya madaktari waliomtibu Mheshimiwa Lissu ilikuwa ni sawasawa na fedha za Kenya shilingi 4,644,000. Hili ni jopo la madaktari 12 wa fani mbalimbali ambao kwa kweli walipigana usiku na mchana kupigania maisha ya Mheshimiwa Lissu. Sasa kwa dola za Kimarekani hizi ni sawasawa na dola 46,440. Hizi ni fedha tu za kulipa madaktari bingwa mbalimbali ambao walikusanywa Kenya nzima kuja kujaribu kumhudumia na kumwokoa Mheshimiwa Lissu, na tunawashukuru, japo gharama ni kubwa, lakini sio kubwa kama maisha ya ndugu yetu Lissu. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, kwa ujumla wake hadi tarehe 12 mwezi huu wa 10, gharama ya madaktari pamoja na matibabu, theater, pharmacy, department ya radiology, maabara, damu, kila kitu combined, pamoja na mahali pa kulala, ni jumla ya fedha za Kimarekani milioni 18, fedha za Kenya milioni 18,352,156 hadi tarehe 12. Sasa hizi fedha kwa fedha za Kimarekani ni sawasawa na dola 183,521. Ni fedha nyingi. Kwa hela za Kitanzania, nitaomba ndugu yangu mwalimu apige kwenye calculator, dola 183,521 zidisheni mara 2250, 2250. Sasa inaweza ikapungua kidogo, rate inacheza. Kwa fedha za Kitanzania ni jumla ya shilingi milioni 412,472,250. Kwa shilingi milioni 400 na kitu na zaidi. Na bado safari inaendelea. Hatutachoka, na nawaomba msichoke wa Tanzania. Tuna uhakika Mheshimiwa Lissu atarudi barabarani, atafanya kazi yake, na Watanzania wataendelea kufaidi matunda ya kazi yake. Kwa hiyo niwashukuru kwa mara nyingine tena. Nilisema katika awamu ya kwanza kwamba tumefanya kazi vizuri sana na familia. Kwa kweli nashukuru sana familia ya Mheshimiwa Lissu. Imekuwa familia yenye msimamo kama ambavyo yeye mwenyewe alikuwa. Tumeshirikiana katika kila hatua. Lakini wajibu wetu wa kwanza ulikuwa ni kuhakikisha usalama wake. Na mtakumbuka kwamba tukio hili lilivyotokea Dodoma, familia haikuwepo. Tulikuwepo sisi wana familia ya Chadema. Kwa hiyo tulilibeba kama letu la ndugu yetu. Lakini hili hailiondoi ukweli kwamba familia siku zote, kwangu, kwako, kwa yeyote, ina madaraka makubwa kwa mgonjwa wake kuliko sisi wanajamii wengine ambao tunatoa support. Kwa hiyo tumefanya kazi na familia sana, na tutaendelea kuifanya kazi hiyo na familia. Tutapokwenda katika awamu ya tatu ya matibabu baada ya Nairobi hospitali, familia kwa sababu sasa imesha stabilize, mgonjwa mwenyewe naye ameshaanza anajitambua vizuri, ni lazima tuachie nafasi ya kufanya maamuzi ya ndani, sisi tuwe nyuma kwa support. Kwa hiyo baada ya awamu ya Nairobi, lile jukumu ambalo tulijipa mwanzoni la kuwa wasemaji wakuu wa mgonjwa tutalikabidhi rasmi kwa familia, ili sasa wao wenyewe waamue waseme nini, waseme kipi gani, kwa wakati gani. Sisi kama chama tutaendelea kuwaunga mkono, tutaendelea kufanya nao kazi, tutaendelea kusaidia kokote pale tunakostahili kusaidia. Lakini kwa sababu mgonjwa ameshaimarika, ana uwezo wa kufanya maamuzi, familia yake sasa ina uwezo wa kufanya maamuzi, mgonjwa hayuko tena kwenye hatari kwamba vipi hapa Hiyo awamu chama kimefanya kwa kushirikiana na familia, tumeikamilisha vizuri. Sasa ni vema vile vile tusiingie mpaka uvunguni. Kuna mambo mengine nafika mahali unasema hebu basi tukabidhi kidogo kidogo, tukasimu mamlaka kwa wale wahusika halisi. Wote mtakiri kwamba sisi wote tuna familia, tuna wake zetu, tuna waume zetu au marafiki, ndugu, shangazi ambao wana haki za msingi kuhusu maisha yetu. Sasa ni vyema kama chama tukajua kwamba vile vile kuna mipaka, lakini hatuwezi kujivua wajibu. Naomba ili niwaambie wanachama wangu wote wa Chadema, tutaendelea kuwajibika nyuma ya familia kwa hatua zozote ambazo familia itaona ingependa tushiriki, na sisi tutaishauri vile vile, na tutakuwa karibu sana na familia. Ndugu zangu waandishi wa habari, kimsingi hayo ndio mambo ya msingi ambayo niliona nizungumze siku ya leo, na hayo yanahitimisha hotuba yangu ya taarifa rasmi kuhusu hali ya mheshimiwa ndugu yetu Lissu na hali halisi ya matibabu yake. Kama kutakuwa kuna swali lolote, ningeomba waratibu wanisaidie. Kama hakuna, nitashukuru kwa uelewa wenu na nitawaomba radhi sana kwamba tulichelewa kuanza, tusameane. Asanteni sana.
Tunakushukuru sana mwenyekiti wa chama taifa kwa maelezo ya kina kabisa. Na maelezo kiu ya muda mrefu kuhusu hali ya Mheshimiwa Lissu. Kwa ruksa yako tutachukua maswali kutoka waandishi wa habari kama yatakuwepo, au ufafanuzi au maoni kutoka waandishi wa habari. Ndio, karibu Spencer kutoka ITV.
Asante sana. Naitwa Spencer kutoka ITV. Na swali moja kwa mwenyekiti. Wakati tunazungumza awali kabisa kwamba tunatambua ambao walifanya tukio hilo ya kumpiga Lissu na kamera imetolewa pale, na kama upande wa pili wamekataa kusema ni nani, kwa nini msivunje kikao hiki na kusema kwamba ni Spencer alifanya hivi na ni muhimu kwamba kama kweli mnajua ni nani ambaye alifanya hivi?
Tulie. Utulivu tafadhali, utulivu. Utulivu tafadhali. Swali la kwanza hilo, si ndio? La pili kutoka kwa Jacqueline.
Naitwa Jacqueline Sile natoka ITV pia. Mimi nataka kufahamu kwa sababu jeshi la polisi limekuwa likisema mara kadhaa kwamba miongoni mwa changamoto ambazo zinakwamisha swala zima la uchunguzi wa lile tukio ni pamoja na dereva wake kutofika. Pengine kwa nini ninyi kama chama msione umuhimu wa kumleta huyu dereva ili tukaona labda pengine jitihada za kutoa ama za kukamilisha uchunguzi zinafikia wapi?
Swali jingine ambayo itakuwa la mwisho. Sarungi, karibu. Baada ya Sarungi itakuwa ya Mola pale.
Naitwa Michael Sarungi, natoka gazeti la Jamhuri. Swali langu nilikuwa napenda kuliaddress kwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwenyekiti, katika statement yako umeonyesha doubt juu ya vyombo vya ulinzi na usalama, lakini hapa pamekuwepo na sintofahamu. Serikali kupitia IGP Sirro, Kamanda Sirro amekuwa akisema kabisa kwamba hawako tayari, na hii kauli imekuwa ikitolewa kupitia Sirro na hata waziri wa mambo ya ndani kwamba hawako tayari kwa chombo chochote kutoka nje ya nchi kuja kufanya uchunguzi huu. Sasa Chadema kama chama ni taasisi kubwa, na mmeendelea kuwa na msimamo wenu kwamba mnataka au mnaomba vyombo vya ndani vije kufanya uchunguzi. Sasa je, endapo serikali itaendelea na msimamo huu, nyie kama chama nini target yenu, mnatarajia kufanya nini?
Swali la mwisho kutoka kwa, kuna maswali mengi mwenyekiti, kwa ruksa yako tafadhali. Ya Mola, alafu na
Naitwa Yamola, naandika Mwananchi. Na maswali matatu. La kwanza, tungependa hali ya dereva wa Lissu na hizo gharama ulizozizungumzia mnamhojieje?
mangapi? Matatu.
Swali langu la pili, mnampeleka Lissu nje ya Nairobi na umesema hamtasema, huoni kwamba mnatunyima fursa wa Tanzania kujua huko anakokwenda? Swali langu la mwisho ni majadiliano juu ya serikali na familia na KUB. Mazungumzo hapo awali yalivunjika kwa kutokuwepo wewe. Kwa Sasa mazungumzo yakoje au nafasi ya serikali kugharamikia matibabu au ndio sababu ya chama kukaa pembeni na kuiacha familia ichukue nafasi?
Karibu dada.
Asante, naitwa Nora Daniel, natoka Tanzania. Mwenyekiti, wakati unazungumza ulisema kwamba msimamo wa chama hamtazungumza na chama vyovyote vile, mnajali utu. Labda ungetufafanulia kuna watu ambao chama kujaribu kuwaonga au labda.
Sema ni Msuya, karibu.
Mwenyekiti, swali langu nilikuwa nataka kufahamu katika mchanganuo wa fedha ulisema mwanzoni kwamba chama lenyewe kimeshiriki, lakini sijaona direct amount ambayo nasema Chadema tumetoa hizi kama chama, na katika maelezo uliyotoa ndio ufafanuzi sijasikia.
Sawa.
Vipi kuondoa hiyo sintofahamu, sababu kwenye video nimerekodi huko kwamba chama kimeshiriki na amount kama chama sijaisikia kwa upande wangu mimi. Lakini swali la pili, kulingana na maelezo sasa hivi sisi ambao tunafanya kazi ya kutaka kujua uchunguzi wa Lissu, tukipiga simu kwa makamanda wa Dodoma wapi, kwa hiyo tunakutana nao tena sisi tunatishiwa. Sababu unakuta mtu hataki kueleza hapo, anakuambia yaani majibu ambayo yanakatisha tamaa. Labda nyie kwenye mchakato mna mkakati gani kama chama, sababu mmesema mnaelekea familia, kabla mjaelekea familia, mna mkakati gani labda kutoa halisi kujua kwamba kwa maelezo kusema ile video imeondolewa pale Dodoma ya kamera na vitu kama hivi, labda mnaweza kujua hata halisi. Nakumbuka mara mwisho mwalimu alisema kwamba hiyo ni kazi ya polisi, lakini sasa inapoonekana polisi hawataki kutoa ushirikiano kwetu, mimi hata kusema bwana, tuna uhakika na mtu huyu, labda polisi ameanza kuwasali huyu mtu kwamba mnapita naye labda kama hivi.
Tunashukuru sana. Juma maswali 10 mwenyekiti. Pole, karibu aje kujibu maswali.
Nawashukuru sana waandishi wa habari kwa maswali ya kupanua uelewa wa jambo hili. Nianze na Spencer wa ITV ambaye aliuliza, tumeonyesha kwamba tunamjua aliyefanya ni nani, tumtaje. Niseme tu kwamba sisi hatuko hapa kumtaja mtu yoyote kwa sababu sisi sio mamlaka ya uchunguzi. Na kwa sababu sisi sio mamlaka ya uchunguzi, tunaweza kuwa na reservation zetu au tukaonekana sisi ni interested party katika tatizo hili. So tukasema masuala yote yanayohusu uchunguzi isifanye Chadema, visifanye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tupate mtu mwenye weledi neutral ambaye hafungamani na Chadema, hafungamani na serikali, ambayo ingeondoa sintofahamu yote hii, kwa sababu hatuaminiani. Tukisema jeshi la polisi siku zote tunasema mnafanya porojo. Wao wakifanya tunaona wanafanya kwa mashaka. Mkumbuke tumeumizwa mara nyingi. Watu wetu wameuawa mara kadhaa. Kina Ben Saanane wamepotea. Kina Mawazo wameuawa. Hakuna hata siku moja mtu wa Chadema amedhuriwa. Jeshi hili na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vikatuletea aliyemshambulia. Haijawahi kutokea. Mnategemea sisi tuna roho ya chuma kiasi gani kuendelea kuliamini vyombo vyetu vya ulinzi na usalama? Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi kwa maelekezo ya serikali. Na hili ni jambo liko clear. Jacqueline, ITV, anatuuliza kuhusu dereva. Tumtoe. Sisi hatuna mamlaka kumtoa dereva. Jeshi la polisi linapodai kwamba linashindwa uchunguzi kwa sababu halijampata dereva, kwa nini jeshi la polisi halijasema tunashindwa uchunguzi kwa sababu hatujampata Lissu? Kama ni principal witness wa kwanza, angestahili kuwa Lissu. You must use your common sense. I'm sorry, nakuwa tempered kwa sababu inaumiza sana. Dereva ni mmoja wao. Lissu alikusudiwa kuuawa.
Na naturally dereva wake alikusudiwa kuuawa. Ina maana watu hawa wangekufa, jeshi la polisi lisingechunguza. Kwamba linashindwa kutafuta means nyingine yote ya kufanya investigation mpaka limpate dereva. This is madness. IGP Sirro na waziri wa mambo ya ndani wanasema hawako tayari kuruhusu investigation za kimataifa. Na sisi bado tunasisitiza hili swali limeulizwa sana. Niwaambie wanahabari na Watanzania, sio mara ya kwanza watu wa Scotland Yard kutoka Uingereza kuja kufanya uchunguzi Tanzania. Sio mara ya kwanza. Hivi vyombo vya kimataifa vya uchunguzi haviwezi kuja kufanya uchunguzi katika nchi bila serikali inayohusika ile nchi kutoa clearance. Ingekuwa ni mamlaka yetu tungeshatoa clearance jana. Hawa wanaogopa nini? Mjiulize tu. Moto uliochoma Bank of Tanzania mwaka 1984 ulichunguzwa na Scotland Yard. Hawa ni watu mashushushu kutoka Uingereza. Hadi ndio waliochunguza ya serikali ya Tanzania, wakaja wakachunguza, wakatoa ripoti yao, na ripoti yao ni asiri. Wakishaitoa wanaikabidhi serikali na wale wote wanahusika. Wana uwezo, wana utaalamu, wana vifaa, wana teknolojia, hasa kwa shambulio lililofanywa kizembe kama ile shambulio la Dodoma. Kwa hiyo tunawaambia wasiogope, Mheshimiwa Sirro kamanda wetu, wasiogope. Tunajua vile vile kwamba jeshi la Tanzania, vyombo vyetu vya ulinzi vina uwezo wa kuchunguza, vingetaka, lakini haviwezi kutaka kwa sababu vinajua kwamba jambo hili limetendwa na vyombo vyao wenyewe ama vikundi ndani yao ambavyo vimeteuliwa katika miongoni mwao kufanya matukio maalum. Waliomteka Roma wanajulikana, waliotaka kumshambulia Nape wanajulikana. Hivi vikosi hivi ambavyo vinalindwa na dola kudhuru watu vipo. Hawa wanajitetea tu, kama wanajiamini waruhusu. Na niseme chama hakijamficha dereva wa Lissu Nairobi, jamani, hakijawahi kumficha. Lakini ni ukweli kwamba unapotaka kufanya investigation si lazima ufike polisi wewe mwenyewe physically, wanaweza wakakupata kwa njia mbalimbali. Lissu ameshambuliwa, imechukua masaa mawili kwa polisi kufika kwenye eneo la tukio. 2 hours in Dodoma, mahali ambapo kuna proximity ya less than 1 kilometer kutoka polisi, na hiyo compound inalindwa na vyombo vya polisi hivyo hivyo. Kwa nini tusiingie hofu kwamba ulikuwa ni mkakati wa makusudi ya kuwatoa wale ambao ni washambulizi? Na ndio hivyo ilivyokuwa. Wangetaka maelezo ya dereva wa Lissu, hata wakienda Nairobi, wakapita ubalozi watampata, watachukua maelezo yake. Wameshaambiwa na ndugu Alute Lissu ambaye ni kakake na Lissu kwamba mnaweza mkafanya hivyo, lakini wameng'ang'ania tu aje Dar es Salaam, aje Dar es Salaam. Kwa nini wakumkamatia Dodoma? Wamuoji. Dereva Lissu hakuwahi kukimbia, alikuwa hospitali siku ya tukio, ameshika nguo zenye damu ya Lissu. Polisi walikuwa wanakimbia, hawataki kumshika mtu yoyote, wanapoteza ushahidi au nini sijui. Sasa baadaye mtu ameshakwenda kwenye matibabu yake huko, wanaanza mleteni, mleteni. Sisi sio kazi yetu kumleta, wao wana uwezo wa kumchukua, wakampata, wakamhoji, wakaendelea naye. Hali ya dereva ya wala anauliza hali ya dereva. Unajua matatizo yanayotokana na kuathirika kisaikolojia sio matatizo unayoyatibu kwa siku moja ukasema huyu mtu leo hana malaria, malaria unapima imeisha. Mambo ya kisaikolojia yana fluctuate, anaweza akarecover mtu kaona ni mzima, lakini baadaye akaonekana pengine wale wataalamu wakaona huyu hajakaa sawa. Sasa kutaka nianze kwa hatua ya sasa. Amesema tumesema hatutataja anakokwenda kutibiwa Mheshimiwa Lissu katika awamu ya tatu. Si kweli. Nimesema atatibiwa nje ya Kenya.
Kwa hatua ya sasa hatutasema kwa sababu za kiusalama. Ndugu zangu waandishi wa habari, ni nini ambacho hakijaeleweka hapo? Iko straight tu kwamba wakati mwafaka mtaambiwa na wahusika. Amezungumza kuhusu majadiliano ya ofisi ya bunge, ofisi ya KUB na kuhusiana na gharama, watafanya gharama gani. Niseme tu kwamba ni kweli kuna mazungumzo yalifanyika ambayo mimi sikuweza kuhudhuria kwa sababu nilikuwa niko Nairobi, na mazungumzo yale yalizungumza kuhusu nini haki na stahiki za Mheshimiwa Lissu. Niliweke wazi jambo hili. Hili jambo lina siasa kali ndani yake, lina hisia kali. Msifikiri ni rahisi mtu akukosekose kukua alafu aje kwambie hebu tukae tuzungumze nikulipie. Please. Hey, guys, hebu tuwe emotional katika jambo hili. Na nilisema hapa sio kwamba hatutaki fedha, sio kwamba hatuna shida ya fedha, tuna struggle. Sio kwamba kuna fedha tunazichota mahali, tuna struggle. Au tunasema ni bora tu struggle ku make a point. Lakini ni ukweli vile vile usiopingika kwamba mgonjwa kutibiwa na bunge ni haki yake ya kisheria. Na haya mambo yana emotions, yana mihemko. Na mihemko hii hutulia baada ya muda. Sisi priority yetu haijawa fedha. Priority yetu imekuwa kumsaidia mgonjwa apone. Haya mambo ya fedha tutayakuta tu. Kama mtu ni haki yake, hiyo haki iko leo, iko kesho, iko wapi? Kesho kutwa. Kwa hiyo sisi hatukai kuzungumza fedha, fedha na kwa wakati utafika mwafaka. Akiwemo Mheshimiwa Lissu mwenyewe anaweza akapona, akasema sio anaweza, atapona, atarudi kazini. Anaweza akasema hii haki yangu siiachi, nipewe. Atapewa. Sio mnanielewa jamani? Msitupe kazi ya kuwa msemaji wa Lissu kwenye kila jambo, hata lile linalohusu mambo ya kifamilia ama mambo yao binafsi. Wakati mwafaka ukifika, watatoa tamko, wakikubali, wakikataa, ni mambo ya kawaida. Cha msingi sisi kama chama tunapigania wajibu wetu wa msingi ambao tunamshukuru Mungu tumeshirikiana wote, tumefikisha hapo tulikofikisha. Kuna kamanda ameuliza michango yote hiyo haijasikika chama kimechanga kiasi gani? Ni kweli sijataja kwa sababu kila kinachomisi kitatolewa na chama. Labda niwaambie tu, nimewasomea hapa gharama za matibabu ziko milioni 400 na kitu. Pesa ambazo zimeshachangwa kuanzia vyanzo vyote ziko labda shilingi milioni 280. Na hapo nimesema ni gharama za matibabu tu. Sijaingiza za ndege, sijaingiza za nini, za malazi, za gharama nyingine za kutunza mgonjwa na vitu kama hivyo nje ya hospitali. Ndio sababu chama hakijataja kimetoa shilingi ngapi, kwa sababu kila gap inayopatikana inazibwa na chama. Na mpaka sasa hivi gap inayopatikana chama labda kimeshachangia almost 40% ya gharama ya matibabu. Na bado tunaendelea. Na chama vile vile msisahau ni wanachama. Chama ni nani? Kama wabunge wamechangia, wabunge ni chama. Hii milioni si ngapi imechangwa kwenda CRDB, hawa ni wanachama. Utasikia labda ni Chadema labda Dodoma, Chadema Iringa, Chadema Moshi, Chadema Arusha. Hao wote ni wanachadema na wasio wanachadema. Kwa hiyo jamani, chama ni ndio hiki. Hii michango yote ni ya chama. Michango ambayo imetoka nje ya chama ni michango michache sana. Ipo, sikatai. Kama wabunge wa vyama vingine wametuchangia, ni nje ya chama. Wako wananchi ambao sio wanachadema wametuchangia. Lakini naweza nikasema 80-90% ya michango yote iliyokusanywa imetokana na watu ambao ni wanachama wa Chadema pamoja na viongozi wote. Kila mmoja kwa upande wake amechangia. Niwashukuru sana. Sina kama nimejibu maswali yote. Lakini asanteni sana. Tuendelee kushirikiana. Tuombeane Mungu. Lakini kuna swali liliulizwa na Yamola, nafikiri kwamba labda hivi nilirudia jambo hili. Ilikuwa kidogo nilisahau hilo. Ndugu zangu, nimesema kuna right of privacy, haki ya mtu.
Hiyo huwezi ukaiondoa. Sio tu mila yetu Waswahili wa Tanzania ama wa Afrika, hiyo ni haki hata kitaaluma inajulikana. Unaweza ukamsemea mtu wakati yuko mahututi, huwezi kumsemea mtu mwenye akili zake timamu. Chama tulijipa jukumu hilo la kumsemea Lissu kila jambo na kuzuia kila jambo wakati alikuwa katika critical condition, lakini ameshaimarika vya kutosha, anajitambua vizuri. Tulijaribu kucontrol situation wakati kuna panic, na mimi kama mwenyekiti nilijiona frontline kabisa na makamanda wenzangu wakinisaidia. Huo wajibu tumeutekeleza kwa msaada wenu, tunamshukuru Mungu. Lakini lazima tukubali sasa mgonjwa wetu ameshaimarika, wala sio siri. Na tutaanza kutoa picha zake, mtaanza kuziona picha zake. Kuanzia leo mtaanza kuona picha za Lissu. Zile ambazo tutataka zitaonekana ni salama za kutoa, tutatoa. Ili muelewe maneno anayozungumza Mbowe yatapata ushahidi. Lakini kwa mwezi mzima na nusu tulikataa kutoa picha yoyote. Mlikuwa mnaona picha za watu walioko nje ya hospitali, lakini hamkuwahi kuona picha ya Lissu. Kama imetoka picha ya Lissu mahali kabla ya tamko langu la leo, hiyo picha imetengenezwa. Ila leo ninavyozungumza hivi, tutaanza kurusha picha kwenye mitandao, zile ambazo zitawatia moyo wa Tanzania waone kweli hali ya Lissu. Na muda mfupi ujao, tegeni masikio, mtamsikia kwa sauti. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumefanya, naomba utulivu, mtamsikia kwa sauti yake na mtaiona video yake. Lazima sasa tuwape nafasi familia iendelee sasa kufanya maamuzi pamoja na mgonjwa mwenyewe, na sisi tukiwa pembeni yao. Hatutawaachia eti tunasema tunawaachia kwa sababu tumemaliza jukumu la awali la kumstabilize Mheshimiwa Lissu. Hapana, tumelifanya kwa kushirikiana na familia, tukiwa sisi ni kiongozi. Tunapokwenda kwenye awamu ya tatu ya rehabilitation, familia itatangulia mbele, sisi tutakuwa nyuma. Ni ushirika ule ule wenye kupeana nafasi kwa mujibu wa miiko ya kibinadamu. Sawa jamani? Niliwaambia tusiingie mpaka uvunguni. Na hili liko kwa mtu yeyote. La mwisho nilizungumze kwamba tunajua bado baadhi yetu wako hatarini. Na kuna wengine tunaitwa viherehere. Kuna ambao tunaitwa viherehere huko kwa wahusika, kwamba sisi tunajifanya wajanja sana. Yaani kumpigania Lissu, Chadema amekuwa viherehere. Tunajua kuna nini kinapangwa. Niseme hatutarudi nyuma. Hatutamuogopa yeyote. Na wala hatutaukiri umauti. Hatuko tayari kufa. Kama wanakusudia kuua, sisi hatuko tayari kufa. Hatutaukiri umauti. Tutaupinga, tutaukataa kwa nguvu zote za sala na mikakati. Haitaturudisha nyuma kwa hatua yoyote ile. Pamoja na kuitambua hiyo hatari iliyopo, lakini hatuko tayari kufa, tuko tayari kufa, hatuko tayari kufa. Tutaupinga huo umauti. Kwa sababu ulimi ukisema ukauhubiri umauti, unaukaribisha umauti. Lakini haitatuondoa katika azma yetu ya kuipigania haki, kweli na ustawi katika taifa letu. Asanteni, Mungu awabariki.
Ndugu waandishi, tunawashukuru sana. Tumefika mwisho wa press yetu, asanteni sana.
Lakini yes sir. Pata hizo clip za video. Sasa.